Wewe
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mwizi.
Tanzania ninakupenda kwa moyo, Tanzania na hapa nitakulinda. Wewe Tanzania mimi ninakupenda kwa moyo, Tanzania mimi na hapa nitakulinda. Naomba tukae. Watu wanadanganywa, wanafikiri nchi imefika hapa bahati mbaya. Huwezi kulinganisha Tanzania na Kenya, si Tanzania na Afrika Kusini. Watoto lazima wajue tumetoka wapi, tumefikaje hapa, hatujafika bahati mbaya.
Afrika tunaamini katika wanafunzi wetu tunaofundisha kila siku, tunaamini kwamba sio mazungu, na kama ni mazungu tunataka viongozi wanaoguswa na maendeleo ya Tanzania.
Hotuba ya Nyerere Liberia mwaka 97 alisema kizazi cha kwanza wao kazi yao ilikuwa ni ukombozi wa kisiasa, kuleta uhuru. Jukumu lenu kizazi hiki ni kuleta mapinduzi ya uchumi. Mnielewe? Sasa katika kuleta ukombozi wa kisiasa mara nyingi tulifanya makosa kidogo. Ukombozi wa kisiasa una tabia ya kubeba siasa za wengine, na baadaye mnatengeneza tabaka la watu wanaojiona wao ni miungu. Sasa hilo ni kosa lilifanyika, lakini kizazi chenu lazima kilete mapinduzi ya uchumi. Na mimi naamini kizazi changu wala cha mgeni rasmi sio kizazi cha kuleta mapinduzi ya uchumi.
Ninaitwa Emanuela Mtatifikolo Kaganda, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya serikali ya Vijana Malezi Initiatives. Tukianza kuongelea kiongozi bora, tutakuwa tumeanzia juu. Nikasema mimi nitakwenda chini. Kiongozi bora anaanza kutengenezwa kutoka kwenye familia. Malezi yale unayoyapata ukiwa bado mdogo, yale ndiyo yanakutengeneza wewe kuendelea kukua na kwenda kwenye uongozi bora. Na watu wengine wanaweza wakafikiria kwamba malezi bora labda yule mtu ambaye ametoka kwenye familia bora, mboga sita sijui wenyewe wanaita. Hapana. Malezi ninayozungumzia mimi, malezi bora ni yale maadili ambayo mtu anayapata kutoka nyumbani na watu wanaomzunguka. Na kuna mwingine anaweza akasema, mimi bahati mbaya sikutoka kwenye familia ambayo ilikuwa ni bora, ndio maana ni labda inawezekana nisiweze kuwa kiongozi bora. Hapana, ukiwa na watu, kuna watu ambao wametoka kwenye familia ambazo sio bora, familia ambazo zimevunjika, lakini walikuwa bahati nzuri walijikuta wapo kwenye jamii ambayo iko bora.
Mimi nimejifunza kiongozi kumbe anatengenezwa kwenye ngazi ya familia. Familia. Kwa nimejifunza pia. Lakini nimejifunza kiongozi ni mzalendo, anayeheshimu, anathamini utu, Nimejifunza vitu vingi na mengi ambayo nilikuwa najua, lakini mengine nimeongezea.
Mtazamaji wa Global TV, tukiwa bado katika viwanja hivi vya DUCE, nimekutana na rais katika chuo hiki cha DUCE. Habari yako rais?
Salama, habari yako?
Nzuri, mzima.
Ni mzima kabisa.
Nani na ni rais wa awamu ya ngapi?
Majina naitwa Edward Dielewa, ni rais wa serikali ya wanafunzi DARUSO DUCE.
Rais, kuna hili tatizo la wale ambao wanamaliza ya chuo kuto kulipa kurejesha mikopo ambayo wanakuwa wamekopa. Nyinyi kama serikali ya wanafunzi au wewe kama mwanafunzi mnaathirika vipi hasa na tatizo hili?
Mimi binafsi naweza nikaona kwa mitazamo yangu kwamba kwa nini wanafunzi wanapomaliza elimu ya juu lakini wamekopeshwa na kodi mkopo, lakini wanashindwa kurudisha. Wanashindwa kulipa ni naweza nikasema ni hali ya Watanzania ambayo tunayo. Mimi binafsi naweza nikazungumza kwamba ni mtu ambaye nimetoka ngazi ya chini, ambaye ni mnufaika wa bodi ya mikopo. Lakini najiuliza ninapomaliza elimu yangu ya chuo kikuu nitaenda kurudisha namna vipi? Kwa hiyo naweza nikasema ni hali ya Utanzania ambayo tunao, tunashindwa namna ya kurudisha mkopo kwa ada ya elimu ya juu.
Sawa, unauonaje mfumo wa elimu wa sasa na wa zamani ambavyo uko? Kuna tofauti gani kati ya mfumo wa elimu wa zamani na wa sasa?
Mimi naweza nikasema hakuna tofauti, ni kwa sababu curriculum mitaala ambayo tunaitumia ni ile ile, ni ile ile ambayo imetujenga sisi wanafunzi tunapomaliza shule, ni tutegemee ajira tu. Kwa hiyo mitaala tuna wajibu wa kubadilisha, kutujenga sisi wasomi tunapomaliza tuwe na uwezo wa kujiajiri wenyewe pasina kusubiri kuajiriwa kama mitaala inavyosema.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta uko hapo ambako umefika?
Uongozi hupimwa kwa uwezo wa binafsi, sio kikundi. Kwa hiyo hata hiyo pia ni kigezo tosha, na tunaona vijana wengi wapo kwenye nafasi, na nilisema kuna viongozi wapo kwenye nafasi lakini sio viongozi, wamekuja by chance, lakini kuna wengine wako kwenye position na ni viongozi ambao wanaleta impact, positive impact kwenye jamii. Kwa hiyo nadhani hilo linatosha kuhakikisha kwamba kwa nini mimi nimefika sehemu hii.
Nini cha kuambia vijana wenzio ambao labda tayari wapo katika serikali za vyuo vya wanafunzi au wapo katika sehemu yoyote, nini wazingatie, nini wafanye ili waweze kufika sehemu ambayo uko au sehemu ambayo ni kubwa zaidi?
Cha kwanza, vijana ndio tegemeo. Tulikuwa tunasema baadaye, lakini sio baadaye, ni sasa. Kwa hiyo cha kwanza, vijana wajitume, wajitambue. Ukishajitambua wewe ni nani na unahitaji kwenda wapi, ni rahisi kufika sehemu ambayo unahitaji. Kwa hiyo katika kujitambua, wanatakiwa watafute maarifa, sio taarifa. Kwamba ukiwa na maarifa ndio yanayokusaidia kugundua kuna matatizo kwenye jamii. Lakini ukiwa na taarifa utajua tu kwamba Diamond anakula mara ngapi, wewe hujui unakula mara ngapi kwa siku. Hizo ni taarifa. Kwa hiyo wajitume, lakini watafute maarifa, sio taarifa.
Kwa jina naitwa Hidaya Suleiman Nyanga, ni makamu wa rais wa Chuo Kikuu cha Tumaini, Dar es Salaam College, TUDACO. Nimepata mwaliko wa kuhudhuria hii Upcoming Leadership Summit 2019 na nimehudhuria siku ya leo katika Chuo Kikuu cha DUCE. Nimejifunza jinsi wameongelea vitu vingi, vitu mbalimbali ikiwemo maadili ya kuwa kiongozi bora, kwamba kiongozi bora anatakiwa kuwa na upendo, mwaminifu, awe msiri. Yaani nimejifunza mengi kwa sababu mimi ni kiongozi, nimezidi kupata knowledge siku ya leo kuhusiana na jinsi ambavyo ninavyotakiwa kuwa, jinsi ambavyo na lead watu wengi, na lead watu wazima, tuko tofauti. Kwa hiyo najua jinsi gani how to handle them all. Yaani kama mtu mzima akija, yani nisimchukulie kama mtu mzima mimi mtoto, I have na mimi niwe kama mtu mzima mwenzake tunaongea. Pia kujifunza kuwa msiri, wamesema tujifunze kuwa wasiri, na ni kweli. Sio kila tatizo la mtu unatakiwa uliseme. Kuna mtu anakuambia matatizo yake ambayo ni ya, yani it's very critical, yani ni kitu ambacho akikwambia mpaka unajifikiria kwa nini amekuja kuniambia, lakini kwa sababu ni kiongozi I have to, yani inabidi nikikeep kile kitu alafu niweze kumsaidia. Na hata kama itatakiwa nimsaidie mtu ajue tatizo lake, nisiende direct kama mtu huyu ana shida hivi, ila I have, yani niliseme lile tatizo in a way kama ni kitu cha kawaida, yani sio kikubwa sana, nipunguze punguze ule ukali ili mradi apate msaada. Na pia nimejifunza upendo. Upendo ni kitu kizuri. Sio kila mtu ambaye atanipenda wala sio kila mtu ambaye atanikubali kuwa kiongozi wake. Lakini all in all, Wote ni wa treat sawa, anaonipenda asionipenda, wote niweke kwenye upendo mmoja. Anaonipenda na asionipenda, wote wawe kwenye upendo mmoja, kwamba yani yule ambaye anajua kabisa huyu hanipendi, siwezi kumuonesha kama na mimi sikupendi. Hapana, nitamuonesha tu upendo kama ninavyomuonesha mtu mwingine. Kwa hiyo semina ya leo as a upcoming leadership, na mimi ninategemea kuja kuwa kiongozi miaka mbele.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.